Mvulana aliyeripotiwa kupotea Jumamosi huko Karatina amepatikana akiwa ameuawa na mwili wake kutupwa katika eneo la Ragati kwenye msitu wa Mlima Kenya. Mshukiwa aliyekamatwa kuhusiana na tukio hilo, Charles Muruki, ambaye ni mpenzi wa zamani wa mamake marehemu, wafichulia polisi namna alivyotekeleza unyama huo na kuwaelekeza alipoficha mwili wa mvulana huyo. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Nitafanya nini?
Uchungu wa mama mzazi baada ya mwili wa mwanawe kupatikana umetupwa msituni siku 6 baada ya kupotea. Gideon Kang'ethe aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Kirigu alipatikana ameuawa kinyama. Familia ya mwenda zake ilijawa na hamaki baada ya mshukiwa kuwaelekeza polisi alipotupa mwili huo. Mshukiwa Charles Muriuki ni mpenzi wa zamani wa mamake mvulana huyo. Alinaswa katika kamera za CCTV akiwa amembeba mvulana kwenye pikipiki baada ya masomo ya ziada shuleni Jumamosi iliyopita. Alikiri kwa polisi kuwa alimdanganya marehemu na kumpeleka msituni kabla ya kumuua kinyama.
After investigations, today on 27th, the suspect volunteered after interrogation to reveal where he had disposed the body of the child.
Kwa mujibu wa polisi, mamake mvulana alikatiza uhusiano wake na mshukiwa hivi majuzi na kusababisha uhasama kati yao. Polisi wanadai kuwa mshukiwa alijaribu kumdanganya Felista aende msituni, ila njama yake iligonga mwamba, kwani Felista alijinasua kwa haraka. Katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Karatina, biwi la simanzi lilitanda huku wakazi wakipiga mayowe mwili wa mvulana huyo ulipofikishwa hapa. Babake marehemu alishindwa kuvumilia uchungu wa kumpoteza mwana.
You cannot kill an innocent person, a kid who doesn't know anything, juu ya kukosana na mwingine.
Familia na wakazi wamelaani vikali tendo hili la unyama, huku wakiitaka serikali kumchukulia adhabu kali mshukiwa. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Karatina, kaunti ya Nyeri.